Kamwe mimi. Aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe. Aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe. No, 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 no. Ai. Aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe kabisa. Kwani kabisa aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia. Aliyoyatenda kwangu nimeamini, siwezi jutia kamwe. Ai! Ah, siwezi. Ah, siwezi. Ah, siwezi. Siwezi jutia kamwe mimi vita. Siwezi jutia kamwe mimi vita. Siwezi. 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 Ah, siwezi. Siwezi.
Naombea ufunuo. Bwana asifiwe. Naombea ufunuo. So kama Mungu ni muongo, kama Mungu ni muongo, aliyenifunulia abaki ni yeye ni muongo, lakini mimi alinifunulia na nimeona maono yake. Sema amen. Nilifunuliwa namna hii ya kwamba hii nyumba imekuwa na mateso ya watoto wa kiume, na jambo la mtoto wa kiume limeleta mfarakanyiko na mtafaruku ndani ya hii ndoa. Lakini baba aliniambia namna hii, nilikuwa nikitoka nyumbani na kuja Nairobi, baba alinipigia simu nikiwa ndani ya gari, na alilonipigia simu nilipokea, sikusikitika. Sauti iliniambia namna hii, wanaenda kupata mtoto wa kiume na wanaenda kulea. That was the voice of the Lord. Na sikujua kama nitaombea huyu mtoto, because each and everything came to go. Kila kitu ilienda ikapotea. Hata nilipoona Trufena pale, niliuliza naona Trufena ama naona nini? Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa na mtu hapa akaniambia kwamba ni Trufena. Nikaombea watu wakaenda, atakabaki nyuma, nikaomba naye hapa. Mitego iliyokuwa imejitega nikakemea. Na Trufena kaniandama from that particular day. Na amekuwa kupigia simu anaongea na mimi na kuja hapo kwa maombi, hata kienda kwa hospitali, pastor niko kwa hospitali, iko 1 2 3 4 5. Bwana asifiwe. Aliyetenda kwangu si wewe wa kwanza kulea watoto wa kiume kwa mikono yangu. Wakianza kutoa ushuhuda ni wengi. Alisema atapata na atalea. Sema amen. Jivunieni nguvu za Mungu. Ninajivunia Mungu aliyenipa na bado nilishuhudia maono, na akisema anatenda. Leo naombea mtoto hapa ambayo nilipewa unabii na nikapeana kwa baba na mama na akawaushika. Bwana asifiwe. Leo mimi naombea hapa. Sikia. Nasoma Isaya 44. Isaya 44. Katika Isaya 44 kuna mstari mmoja ambao uko dedicated for dedication of the children. Na huo mstari ni 24. Unasema namna hii: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi. Sikiza mama, Bwana mkombozi wako wewe, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, ni Bwana asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitendaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Bwana alikuumba na sababu tunasikia. Na yeye aliumba mbingu na nchi, na amesema alifanya peke yake, na anataka mtu atakaye msifu. Ni nani aliye pamoja nami? Anataka mtu aliye pamoja naye. Basi yes, afya iko ndani. Nimeshika, nimepata afya iko ndani. Shika tu mwenye afya iko ndani. Huyu mwana jukumu lenu ni kumlea. Mlee mtoto kwa utulivu, mlee mtoto kwa uangalifu. Mjitambue ya kwamba nyinyi ni wazazi. Huyu mtoto mnalea. Kama Bwana amesema mnalea, mnalea.
Angalieni, tunzeni huyu mwana, ibaki ni kumbukumbu maishani mwenu ya kwamba mchungaji alitabiri na tulipata na tumelea. Wako hapa wengi wanaitwa majina. Hilo jina likiitwa tu unajua kwamba huyu ni mtoto alizaliwa baada ya watu kupata shida. Sema amen. Baba yangu Kristo na nguvu zako na uwezo, wewe ndiye uliyenifunulia kwamba Bwana majeshi itatendeka. Na leo hii baada ya miaka mpaka nikasahau, bado umetia muhuri ya kwamba Baba nitaweka wakfani mwangu. Roho Baba majeshi, wewe ni pekee unastahili. Na waachilia uzao Bwana uliye mikononi. Wacha na uwe uzao watakaolea. Wacha uwe uzao ulio wa amani. Wacha uwe uzao ulio wa baraka. Wacha ibaki ni kumbukumbu ya kwamba kutoka mwezi wa kwanza mpaka miaka 77 Baba wabaki aseme ya kwamba wewe ni Mungu. Nimehesabu hiyo miaka Baba, timiza. Umesikia nikitaja kwa mikono yangu, Bwana, midomo yangu imenena, tia muhuri vile ulivyonena, nami nikanena ukatia muhuri, nami leo nimetamka tia muhuri Baba, na iwe jinsi nimenena ya kwamba naenda kuishi. Hakuna laana wala mdomo, hakuna mzazi wala mchawi, hakuna mganga wala muombaji, hakuna silaha itakayoinuliwa. Baba, nimekoti maandiko yako ya kwamba kila silaha itakayoinuliwa juu ya wateule itakaye prosper, na leo hii nimetangaza hakuna silaha itakayoinuka juu ya mwana. Nimetangaza uzao huu mikononi, nimetangaza malezi haya mikononi, nimetangaza hekima hii mikononi. Yesu Bwana tawala, tangaza giza mbele Yesu vunja midomo aliyenena ya miaka Yesu toa vidole walivyopiga na wakanena wakalenga shabaha. Leo tunakikomesha Bwana Yesu toa kila mioyo ya uchungu iliyoinuka hapa, hii nyumba itapata urithi yote. Leo ninavunja, ninamaliza hivi ni Roho Mtakatifu Yesu toa. Bwana Yesu tawala, takaza. Kifuani nimeweka na wacha nione mwanga. Kifuani nimeweka na wacha nione kibali. Asante Baba, nimetimiza. Watu waliotangulia walitimiza, na Bwana waliishi, naye Bwana wacha naishi na kupenda kwa mkono wako. Asante kwa jina aliyeitwa na libaki jina la amani. Na kwa Yesu naomba na kuamini. Amen.